Mechi mbili za mwisho za hatua ya 16 bora kwenye mitanange ya klabu bingwa barani Ulaya inafanyika usiku huu katika miji ya Monaco na Madrid. Nchini Ufaransa, wenyeji Monaco watamkaribisha Manchester City katika kitongoji cha Fontivie kwa ajili ya mechi ya marudiano baada ya mechi ya kwanza iliyopigwa nchini Uingereza na kuisha kwa Monaco kufungwa magoli 5-3. Ikiwa ni baada ya kuulizwa kama anayeogopa timu ya Man City, kocha wa Monaco Leonardo Jardim amejibu kuwa kamwe haogopi mechi kubwa kubwa kama hizi kwa kuwa huziona nyepesi, isipokuwa hofu yake dhidi ya timu ndogo. Kwa upande wake Pep Guardiola wa Man City kuelekea mechi hiyo, yeye amewaeleza wachezaji wake kufanya jambo moja tu ambalo ni kufunga. Na kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone amewatahadharisha wachezaji wake kuelekea mechi dhidi ya Leverkusen licha ya kuwa mbele kwa magoli 4-2 waliposhinda kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa nchini Ujerumani wiki mbili zilizopita. Simeone amekwenda mbali zaidi kwa kuwataka mashabiki waelewe kuwa mechi ya leo ni ngumu kuliko inavyotabiriwa na wengi, hasa baada ya wapinzani wao kuwa katika hali ngumu kufuatia kuachana na kocha wake Roger Schmidt wiki mbili zilizopita. Naye kocha mpya wa Leverkusen Tayfun Korkut ambaye ni raia wa Uturuki amesema yeye ana imani na wachezaji waliopo katika kikosi alichokikuta, hivyo atakuwa na kazi ndogo ya kukiongoza mjini Madrid, jambo ambalo amesema matokeo yanaweza kupatikana. Kuhusu Chicharito, kocha huyo amejibu kuwa nyota huyo ana umuhimu usio kifani katika mechi kubwa kama hizi kutokana na uzoefu wa siku nyingi, hivyo lazima atumike kunufaisha timu. Na mwendesha mashtaka mkuu nchini Misri amemwita rais wa shirikisho la vyama vya soka barani Afrika Isaya Hayatu ili akajibu kesi ya uhujumu uchumi aliyofanya kupitia madaraka aliyonayo kwa kukiuka sheria ya manunuzi, utangazaji tenda na utoaji zabuni ya nchi hiyo. Ni kosa la jinai kwa mtu yeyote anayeishi na kufanya kazi nchini Misri kwenda kinyume na matakwa ya sheria ya nchi hiyo hata kama ni mgeni. Mahakama ilimfungulia kesi hiyo Hayatu na katibu mkuu wake Hicham El Amran ya ubadhilifu wa fedha kwa kutumia mabenki ya Misri kugawa zabuni isivyo halali alipotoa tenda ya matangazo kwa kampuni ambayo ni wakala wa michezo ya Ligadri mwaka 2015. Hayatu ambaye yuko nchini Ethiopia kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa urais wa shirikisho la soka Afrika ambapo anawania kuchaguliwa tena kuongoza, atalazimika kutuma mwakilishi kwa ajili ya kesi hiyo inayoongozwa na mahakama ya masuala ya uchumi. Nikiripoti michezo kimataifa, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.